لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات؟ قل لي إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ بالله ما ألهاك عنها، أشغلت بالفاني الأقل، ما في انشغالك أي عذر، من ذا يعيش بغير شوق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، ndugu Islam, katika darsa yetu ya mwisho ambayo ni darsa ya tatu katika mfululizo wa darsa zetu hizi, tulizungumzia kuhusu ayat ambazo kwamba wanaweza kuzifahamu watu wote, na bitahdid tulizungumzia kuhusu nguzo sita za imani, na tuliishia katika masala ya qadar, alqada wal qadar, kwamba kila chenye kujiri katika ulimwengu huu au katika maumbile basi ni kwa matakwa na irada na kudra na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba hilo kalikadiria katika azal. Na tuliishia na aya yenye kusema aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi buruji mushayyada wa in tusibhum hasana yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'ah yaqulu hadhihi min indik qul kullun min indillahi fama li haula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha, kwamba wanafiki walikuwa wakifikwa na basi husema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hili linatoka kwa Mwenyezi Mungu, na wakifikwa na jambo baya husema kwamba hili linatoka kwako Muhammad. Mwenyezi Mungu akawajibu kwa kusema kwamba qul kullu min indillah, sema ya Muhammad kuambia hao kwamba yote mema na mabaya basi yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kipengele hichi ndicho ambacho kwamba tulikitolea ushahidi wa hii masala ya al-qadha wal qadar, yani kwamba kila kitu kimekadiriwa na Mwenyezi Mungu, chema au kibaya. Lakini kuna mambo fulani ambayo kwamba inabidi lazima yawekwe wazi. Darasa yetu iliyotangulia baada ya tulitoa aya hii na tulinukuu beiti za al-Imam Nuruddin Salimi radhiyallahu anhu zenye kusema wa bil qada'a birrahmani qaddarahu wa annahu khaliqun af'alana hulala lakinahu la bijabrin kana minhu lana wa ilmuhu sabiqun fima ja'ala wa innama Alfi'lu makhluqun wa muktasabu falkhalqu lillahi walkasbu liman fa'ala. Sasa hapa kuna mambo mawili ambayo kwamba yanahitaji kuwekwa wazi. Moja linahusiana na aya yenyewe na la pili linahusiana na hizi beiti ambazo kwamba tumezinukuu kutoka kwa al-Imam Salimi. Bila kusahau kwamba katika darasa ya leo kimsingi tutamalizia sehemu iliyobakia ya darasa yetu yenye kuhusiana na tafsiri. Yaani leo tutazungumzia tafsiri, na nimesema kwamba hii itakuwa kwa ufupi tu, tafsiri ambazo kwamba anazifahamu wanavyuoni na tafsiri ambazo kwamba hakuna kiumbe anayezifahamu bali anazifahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote yatakuwa kwa ufupi leo, lakini kwanza kuna mambo muhimu ya kutanabihishana kuhusu aya na abiyati hizi. Ama kuhusu aya ya Qur'ani, utakuta kwamba badala ya hiyo au baada ya hiyo, mbele yake kuna aya nyingine yenye kusema ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Aya ya kwanza inasema qul kullu min indillah, sema ya Muhammad kuambia hao kwamba yote mema na mabaya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya inayofuata inasema ma asabaka min hasanatin famin Allah, jambo baya, jambo jema likikupata basi hilo linatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik, lakini jambo baya likikupata basi linatokana na nafsi yako mwenyewe. Sasa hapa kuna kujiuliza, na watu wengi hujiuliza aya hizi zina maana gani? Mbona katika aya ya kwanza tunaambiwa kwamba jema na baya linatoka kwa Mwenyezi Mungu, na aya ya pili inatuambia kwamba jema ndilo lenye kutoka kwa Mwenyezi Mungu na baya linatoka kwa mtu mwenyewe. Sasa cha kufahamu kwanza ni kwamba Quran ni wahi, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maneno ya Mwenyezi Mungu hayagongani, kama mwenyewe alivyosema afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hawazingatii hawa Qur'ani kwamba lau Qur'ani hii ilikuwa inatoka kwa mwingine asiye kwa Mwenyezi Mungu, basi ndani yake wangekuta khilafu nyingi. Wangekuta aya hii inasema hivi na aya ile kule inasema vingine. Kwa hivyo Qur'ani haigongani, lakini kuna kuifahamu na kutokuifahamu. Na aya hizi hata almustashriqin, wale ambao kwamba wanasoma elimu za mashariki, hususan elimu za Kiislamu, si kwa ajili ya kufuata Uislamu, bali kwa ajili ya kupiga vita Uislamu, basi huwa wanajaribu kutoa aya hizi kuonesha kana kwamba Qur'ani inagongana. Lakini cha kufahamu ni kwamba Qur'ani katika aya hizi haigongani, bali kinachozungumzwa katika aya ya kwanza ni chengine na kinachozungumzwa katika aya ya pili ni chengine, sio kile kile. Sasa kwanza nikupe mfano katika maelezo ya binadamu. Kwa mfano, mtu ana mfanyakazi wake au ana mtumwa wake, akamwambia kwamba ukifanya kazi vizuri nitakupa mshahara, kama hukufanya kazi nitakuadhibu. Sasa yule mfanyakazi akifanya kazi vizuri, katika hali hii unaweza kutumia lugha za namna mbili ambazo kwamba dhahiri yake kana kwamba zinagongana, lakini ziko wazi kwa mwenye kutafakari. Akifanya vizuri na ukampa mshahara, unaweza ukamwambia kwamba mshahara huu ni wako mwenyewe, wewe mwenyewe ndio mshahara huu umeutafuta. Na unaweza ukasema vinginevyo, ukasema kwamba mshahara huu nimekupa mimi.
Sasa uliposema kwamba mshahara huu umeutafuta mwenyewe au ni wako mwenyewe, ni kwamba ile sababu iliyokupelekea wewe kupata huu mshahara umeifanya wewe mwenyewe ile sababu, lakini mtoaji mshahara ni mimi. Ndio ukamwambia kwamba mshahara huu umeutafuta mwenyewe. Au kinyume chake akamwambia kwamba mshahara huu katika hali ya mwanzo kwamba mshahara huu umeutafuta mwenyewe, kwamba ni wako mwenyewe, wewe mwenyewe ndio wako mshahara huu. Na hali ya pili ukaambia mshahara huu nimekupa mimi. Katika hali hii unakusudia kwamba wewe ndio mwenye mamlaka ya kutoa mshahara na kwamba mali ile ni yako, umeitoa ukampa yeye. Hakuna kugongana, ni kwamba kule sababu katika hali ya kwanza yeye kasababisha kupata mshahara na wewe ndio mtoaji. Sasa katika aya za mwanzo Mwenyezi Mungu anazungumzia masala ya qadar. Anasema qul kullu min indillah, sema yote haya yanatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana kwamba yeye ndiye aliyekadiria, yeye aliyajua katika azal na akayaandika. Lakini katika aya ya pili Mwenyezi Mungu aliposema wa in tusibka sayi'atun famin nafsik, kwamba jambo baya ikiwa litakusibu basi linatokana na nafsi yako mwenyewe, ni maana yake ni kwamba wewe ndio uliolisababisha. Yani hii misiba na matatizo na mashakil ambayo kwamba yanatupata katika dunia, basi sisi ndio tumeyasababisha, sababu zake ni sisi wenyewe. Na hivi ndivyo ambavyo kwamba aya nyingine zinaonesha, na kama tulivyosema kwamba na tutakavyoeleza zaidi kwamba Qur'ani haitafsiriwi kwa kutazama aya moja, bali unazikusanya aya zote zenye kwenye kuihusu maudhui ile unayotaka kuzungumzia, alafu ndio unaifikia natija iliyo sahihi. Sasa katika aya nyingine Mwenyezi Mungu kasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, kwamba jambo baya au msiba kufikeni sababu yake ni yale ambayo yamechumwa na mikono yenu. Hii ndio maana ya ile aliyosema kwamba wama asabaka min sayyi'atin famin nafsika, kwamba jambo baya likukuta basi linatokana na nafsi yako mwenyewe. Na akasema katika aya nyingine wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibhum sayyi'ah idha hum yaqnatun, na watu wanapofikwa na mambo ya rehma, mambo mazuri, basi hufurahi, lakini wanapofikwa na jambo baya basi wanakata tamaa. Wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idha hum yaqnatun, wakifikwa na msiba au jambo baya kwa sababu ya yale ambayo kwamba yamechumwa na mikono yao wenyewe. Kwa hivyo tukirudi katika aya mbili zile, aya ya kwanza inayosema kwamba qul kullu min indillah, sema e Muhammad kuambia hao kwamba yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Aya hii inazungumzia kitu kingine, nacho ni qadar ya Mwenyezi Mungu, kwamba kile jambo kalikadiria Mwenyezi Mungu katika azal. Na aya pili inayosema kwamba jambo baya linatoka kwa binadamu mwenyewe, ni kwamba yeye ndio kalisababisha. Ni kama yule tajiri aliyemwambia mfanyakazi wake kwamba ukifanya kazi vizuri nitakupa mali yangu au nitakupa mshahara, na ukifanya kazi vibaya au kama hukufanya basi utapata adhabu. Ile adhabu unaweza kumwambia kwamba adhabu hii inatokana na wewe mwenyewe, kwa maana wewe ndio uliosababisha kwa kuacha kazi au kwa kuacha kufanya kazi. Na lile jema unaweza kumwambia kwamba jema hili linatoka kwangu, kwa kuzingatia kama mimi ndio ambaye kwamba nimetoa ile mali kukupa, au limetoka kwako kwa kuzingatia kwamba wewe ndio umelisababisha. Hii ndio maana ya aya hizi. Na aya kama hizi katika Qur'an ziko nyingi, na ndio maana kama tutavyoona katika darasa zinazofuata inayofuata insha Allah kwamba njia bora ni kuifasiri Qur'ani kwa Qur'ani. Kwa mfano, kuna aya nyingine katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin, tutawauliza wale ambao kwamba mitume imepelekwa kwao, yani umma. Sisi tutaulizwa na tutawauliza mitume. Kwa mujibu wa aya hii watu wataulizwa. Na aya nyingine inasema walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahida walakin yudhillu man yasha wa yahdi man yasha wala tusalunna amma kuntum ta'malun, kwamba mtaulizwa kwa matendo yenu ambayo kwamba mlikuwa mkiyatenda. Na katika aya nyingine fa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun, na hapa kwa Mola wako tutawauliza wote kuhusu matendo yao ambayo kwamba walikuwa wakiyatenda. Na katika aya nyingine akasema la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, Mwenyezi Mungu haulizwi katenda nini au kwa yale yatendayo, lakini wao wanaulizwa, wana majukumu. Na katika aya nyingine akasema wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim wala yusalunna yawma alqiyamati amma kanu yaftarun, watabeba mizigo yao na mizigo yao pamoja na yale walikuwa wakiwapoteza, na siku ya kiyama wataulizwa kwa uzushi wao waliokuwa wameuzua. Na katika aya nyingine akasema waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamishe kwa hakika wao ni wenye kuulizwa. Na katika aya nyingine akasema wa innahu ladhikrun laka wa liqaumik wa sawfa tusalun, na kwa hakika Qur'ani hii ni ukumbusho kwako na ni sharaf kwako, utukufu, na kwa umma wako, kwa kaumu yako, na mutaulizwa. Na katika aya nyingine akasema waja'alul malaikata alladhina hum ibadur rahman inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yusalun. Je, wameshuhudia maumbile yao? Wanasema kwamba malaika ni wanawake. Je, wameshuhudia maumbile yao? Basi ushahidi wao utaandikwa na wataulizwa. Na katika aya nyingine akasema wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, na mtoto aliyeuliwa, mtoto wa kike aliyeuliwa mdogo, atapoulizwa ni kwa dhambi gani akauliwa, kwa nini kauliwa. Na katika aya nyingine akasema thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, kwamba siku hiyo pia mtaulizwa kuhusu neema Mwenyezi Mungu alizokupeni. Sasa kwa mujibu wa aya hizi ni kwamba watu wataulizwa wema na wabaya, na hivi ndivyo inavyosema hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba la tazulu qadamu ibn adam yawm alqiyama hatta yusala an arba'a, wa fi riwayatin an, kwamba mguu wa binadamu hautaondoka katika arasat, kisimamo cha siku ya kiyama, isipokuwa ataulizwa masala manne au matano katika riwaya nyingine. Kwa hivyo tutaulizwa. Lakini pamoja na hayo, ukirudi katika aya nyingine utakuta